Kitengo cha Mawasiliano Serikalini Wizara ya Nishati kinakuletea mkutano wa Waziri wa Nishati na waandishi wa habari uliofanyika ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam Februari 2, 2020. Mkutano huo ulijikita katika kuelezea Wizara ya Nishati imefanya nini katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Basi na tumsikilize waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani akizungumza. Karibu.
Usambazaji wa umeme vijijini umeenda kwa kasi kubwa sana. Kiharaka haraka tu, mwaka 2010 vijiji vilivyokuwa na umeme ni 562. 562. Mwaka 2015 vijiji vilivyokuwa na umeme ni 2018. Nimeona niwatoe nyuma kidogo muweze kuona nini kimefanyika. Lakini kutoka mwaka 2015 hadi tunapoongea leo ni zaidi ya vijiji 8,587 vimeunganishwa na umeme. Sasa nasema nilivyosema kwa sababu ya mkutano huu, makofi yangekuwa mengi sana eneo hili kwa Watanzania. Ni jambo kubwa sana limefanyika. Vijiji takriban 7,000 kuvipelekea umeme ndani ya miaka 4, ukilinganisha na vijiji, nimetoa takwimu tu kidogo, kwa miaka yote Tanzania iliyokuwepo ni zaidi ya asilimia 400 ya vijiji vilivyopelekewa umeme ndani ya muda wa miaka 4. Tunashukuru serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote, na hiyo ni katika kati ya vijiji 12,268 vilivyopo hapa nchini. Kwa hiyo unaweza ukaona tumebakiza takribani vijiji 3,000 na kitu, na kwa vile mpango unaendelea wa REA awamu ya tatu raundi ya kwanza na unakamilika mwezi Juni mwaka huu wa 2020, vijiji bado 2,000 viko kwenye mpango na 77. Kwa vijiji vitakavyobaki baada ya Juni mwaka huu vitabaki vijiji 1,822 tu, ambao ni chini ya asilimia 15 ya vijiji vyote nchini. Na nawapongeza bodi ya wakurugenzi wa REA na management ya REA, wameshaanza kukamilisha taratibu za kuwapata wakandarasi kwa ajili ya kuanza kupeleka umeme kwenye vijiji vilivyobaki ambavyo ni asilimia 15, vijiji 1822 kuanzia mwezi huu wa Februari 2020 ili vikamilishwe mwezi Juni mwaka 2021. Kwa itakapofika tarehe 31 mwezi Juni mwakani mwaka 2021 hakutakuwa na kijiji ambacho hakijaguswa na kupelekewa na umeme. Naomba nirudie katika eneo hili, ni muhimu sana. Kufikia mwezi Juni mwaka 2021 mwakani hakutakuwa na kijiji ambacho hakijaguswa kwa maana kupelekewa umeme na serikali. Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mwaka uliopita ametupa shilingi bilioni 423 kupeleka umeme vijijini, na mwaka huu tunajua atatoa fedha za kutosha kukamilisha maeneo hayo. Kwa hiyo niseme tu umeme utakuwa umeshafika kwenye vijiji takriban vyote. Changamoto itakayobaki ni wanakijiji kuutumia umeme, na hapo ndipo palipo na maneno. Hata leo tunaposema tuna vijiji 8,587 mfikiwa na umeme, lakini si kwamba wana vijiji wote sasa wanautumia umeme. Kwani moja, mwananchi anaunganisha umeme kulingana na utayari. Anajenga nyumba yake, anafanya wiring, anaingiza kwa utaratibu wake. Lakini la pili ni swala pia la mwamko wa wananchi kuchangamkia fursa hiyo. Lakini pia kwa sababu tumekwenda sana, tutaendelea kujenga uwezo. Shirika letu la umeme nchini TANESCO linalosimamia masuala ya usimamizi wa miradi hiyo ili iwe endelevu. Kwa hiyo yapo mambo ya kichangamoto ya kimiundombinu, ya kiuwezo wa kitaasisi, lakini pia ya uelewa wa wananchi. Lakini serikali imejipanga nayo, na ndio maana tumeanzisha madawati ya huduma kwa wateja katika maeneo ya vijijini. Lengo ni kuwapa ufahamu wananchi kuchangamkia fursa. Na lengo hili Mheshimiwa Rais ameliweka kwa nini? Viwanda vingi kwa leo viko mijini. Lengo la kupeleka umeme vijijini ni kuvihamisha viwanda ambavyo vingejengwa mijini leo vijengwe vijijini. Na hata ambavyo vilikuwa mijini wengine watahamishia vijijini, kwa sababu lazima wafuate malighafi walikozitoa. Huwezi ukajenga kiwanda cha pamba mjini wakati pamba inalimwa vijijini. Mashine za kusaga na kukoboa ukajenga mijini wakati mahindi yanalimwa vijijini. Ndio maana serikali tunafuata huko kwa viwanda ili vijengwe vijijini. Lakini vile vile inasaidia sana vijana wenye nguvu kazi kutohama kutoka vijijini kuja mijini. Leo walikuwa wananiambia watu wa TAMISEMI, influx kuhamahama kutoka vijijini kuja mijini kunapungua sana.
Vijana sasa wanaanza kubaki vijijini kwa sababu watapata umeme huko huko, kama ni mipira watatazama huko huko, kama ni hotuba watasikiliza huko huko. Kwa hiyo hii kupeleka umeme vijijini inasaidia sana sana kupunguza vijana wetu wenye nguvu kazi kuhamia mijini. Kwa hiyo tumepeleka, na awamu ya pili inayokuja itaanza na upelekaji umeme kwenye vitongoji. Tulikuwa tunapeleka umeme kwenye vijiji, tunahamia sasa kwenye vitongoji. Tunayo mradi mkubwa kabisa wa ujazilizi, tunakwenda tunajaza kwenye maeneo ambapo tumepeleka kwenye kijiji. Kijiji kina vitongoji vinne, lakini kijiji kimoja tu kimepata umeme. Tunaanza kupeleka kwenye vitongoji ndani ya kijiji hicho. Na kwa ujumla yake mafanikio makubwa yaliyotokea katika kipindi hiki, mwaka 2015 hatukuwahi na wilaya nzima iliyokamilika vijiji vyake kuwa na umeme. Leo tunapoongea wilaya 34, wilaya 34 vijiji vyake vyote vimepata umeme. Vijiji vyake vyote vimefikiwa umeme. Hili ni jambo kubwa sana. Wilaya nzima inakata takriban 23, ina vijiji 200 na kadhalika, vyote vimeshapata umeme. Ni mafanikio makubwa sana. Katika eneo hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali yetu, waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wameweka ushirikiano mkubwa katika eneo hili la mradi kabambe wa kupeleka umeme vijijini. Lakini kama nilivyosema, wakati tunapeleka umeme katika vijiji tuligundua yako maeneo sio vijiji kimsingi, ni mitaa. Lakini ukiangalia maisha ya wananchi ni vijijini tu. Tumefanya utaratibu mzuri sana wa kurasmisha maeneo hayo ya kimitaa nayo kuwa vijiji ili yapate sifa ya kupelekea umeme sambamba na mradi kabambe wa kupeleka umeme vijijini, hasa maeneo ya kwenye majiji, manispaa na makao makuu ya halmashauri za miji. Utakuta eneo la Chanika, ukitazama sana Chanika, Dondwe kwa mfano, ni kama wananchi tu wa kawaida jijini. Kwa maeneo hayo tumeamua kuyapelekea umeme kimtindo wa umeme vijijini wa 27,000 ili kuepuka wananchi wengi wa maisha ya kawaida kukosa huduma hii. Lakini utakwenda Arusha kule Muriet, Olasiti na maeneo mengine yanafanana kabisa na maeneo ya vijijini. Kwa yote tumewapelekea umeme kwa mtindo wa REA. Utakwenda Nyamagana, Buhonga, Rwanima, Nyamhongoro yanafanana kabisa na maisha ya vijijini. Tumepeleka kimtindo wa REA. Ukienda Iduda kule Mbeya na kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo tumeyarasimisha maeneo hayo nayo kuyapatia mradi sambamba wa REA wa 27,000 ili wananchi wa maisha ya chini sawa na vijijini nao wapate huduma hii ya umeme vijijini. Na haya ni mafanikio makubwa sana tumeyafanya. Lakini ndugu zangu, badala ya kuwachosha sana, eneo hili la REA lina mafanikio mengi. Mafanikio mengine tuliyofanya mwaka 2015, taasisi za umma zilizokuwa zimefikiwa na umeme zilikuwa 3,200. Leo taasisi za umma zilizofikiwa na umeme ni 11,070. Jamani, mara 500 asilimia ya mafanikio haya. Hata makofi hatuwezi kuyapiga hapa kwa sababu ya itifaki ya mkutano huu. Ni maeneo makubwa sana. Viwanda, taasisi za umma, mashule, zahanati, vituo vya afya, mitambo ya maji imepelekewa umeme. Na bado utaratibu huu na mkakati unaendelea kuwafikishia umeme. Zipo changamoto, taasisi imejengwa mbali sana na eneo na wakati mwingine miundombinu haiwezi kufika haraka, lakini tumeweka utaratibu wa taasisi za umma zote kuzifuatilia kote zilipo. Katika eneo hili nitoe wito tu, kumekuwa na malalamiko mengi, viongozi hasa wa kitaifa tunapotembelea maeneo hayo, wananchi wanaonyesha mikono, kituo cha afya kimejengwa lakini hakina umeme, shule yetu tumejenga sekondari haina umeme. Sasa wananchi wanalalamika. Lakini changamoto hapo jibu lake ni jepesi sana, zimekuwa hazilipiwi gharama za kuingiza umeme na taasisi zinazohusika. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri zote nchini, mara ambako miundombinu ya kitaasisi imejengwa, kutenga fedha kwa ajili ya kuunganisha umeme katika maeneo hayo. Na hapa ninazungumzia vituo vya afya, mahospitali, sekondari na sekondari ama kituo cha afya, hata kama iko kwenye kijiji ambacho hatujafikisha miundombinu ya umeme, tutakifuatilia huko huko kwa sababu ni ya kijamii na mahitaji yake ni makubwa. Kwa hiyo nitoe wito waendelee kulipia ili taasisi hizo ziingiziwe umeme. Halmashauri za serikali za vijiji zimekuwa zilipii shule za msingi, zahanati. Kwa niendelee kutoa wito pia waendelee kulipia ili nazo zifikishiwe na miundombinu ya umeme. Kwa hiyo mafanikio makubwa yamefanyika katika maeneo hayo. Kwa upande wa REA nimalizie tu kwamba sisi ni wangapi kwa nchi za Afrika, ukiondoa kwa sababu hata South Africa, Afrika Kusini ina mtandao mkubwa sana wa umeme na ina umeme mwingi sana kuliko sisi, lakini hajasambaza umeme vijijini kadri tulivyofanya.
Kwa Afrika Mashariki sisi tunaongoza kwa sasa kwa kupeleka umeme vijijini kuliko nchi nyingine kwa Afrika Mashariki. Na wenzetu Waganda wameiga mwaka juzi, wametuomba tuwapelekee vijiji sita vya mfano na tumefanya hivyo katika vijiji vya Rukunyu katika maeneo ya mpakani na Kyaka. Kwa hiyo sisi tuko mbele sana katika Afrika Mashariki kwa kupeleka umeme vijijini. Kwa eneo hili Mheshimiwa Magufuli atabaki kukumbuka kabisa kihistoria na serikali yake. Na Watanzania kwa ujumla tutajikumbuka sana nini tumefanya katika kipindi hiki, kwa sababu pesa zinazopatikana zinatokana pia na michango yetu sisi wananchi. Sasa eneo hilo nimeona nimalizie hapo kwa upande wa umeme vijijini.
Imeandaliwa na kuletwa kwenu na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Nishati.
Nishati kwa maendeleo ya viwanda na ukuaji wa uchumi.